Niwaambia hii dunia iko na maneno. Sisi sasa tumetoka maneno ya kuangalia barabara, na huku naona maendeleo pia, stima inawekwa huku. Nataka nikushukuru Mheshimiwa Rais kwa sababu naona huku, ukiangalia huku naona stima zinawekwa huku ambazo zimekaa kwa muda mrefu bila kuwekwa. Sasa nataka niseme maneno nilisikia huyu jamaa mwenye kivuli, ule mtu hajulikani Kenya, amejaribu kujiinua Kenya, ameshindwa. Naitwa Kimani Ichungwa. Wewe Kimani Ichungwa, nataka nikuambie, wewe hauna capacity ama uwezo ya kujibishana na naibu wa rais, hauna uwezo. Na mimi nataka Kimani Ichungwa ujue hujui, hata sijui wewe ulifanya majority leader namna gani. Wewe uniite tu address mkutano moja na wewe, uone utapigiwa kelele. Ndio unaona kila mahali ukiongea unapigiwa kelele, ukisimama kwa sababu wako kasoprano kako hakuna mtu anakasikia. Ndio maana nakuambia Kimani Ichungwa, enda polepole. Wewe tangu julikane Kenya kama Rigathi Gachagua, itakuchukua miaka ingine 100 ukiwa na kina Ndindi Nyoro. Timu mmejitoa toa, kwani nyinyi peke yenu ndio mnaweza toa viongozi? Hii Kenya ni yetu sote. Hata kama mnaona tumenyamaza, wengine hawaongei. Kuna watu wako na umaarufu Kenya hii na waongei, sio kina Kimani Ichungwa. Kazi yako ni kutusi na kujibishana na naibu wa rais. Wewe uweshani na Rigathi wa Gachagua, na tofauti yako Kimani Ichungwa na Rigathi Gachagua ni kama usiku na mchana. I want to tell you for free, wewe huwezi shindana na Rigathi Gachagua. Kuwa na heshima, heshimu rais. Wewe ni mjumbe kama wale wajumbe wengine. Rudi eneo bunge lako, watu wanalia, wanasema ulipotelea ng'ambo, ulipotelea Nairobi. Kimani Ichungwa, watu wako wanateta kwa sababu hakuna maendeleo unawafanyia. Kazi yako ni kuzunguka Meru, kuzunguka wapi, ukitusi naibu wa rais. Mimi nataka nikwambie, huyu Rigathi Gachagua mnacheza naye ni moto, na mtakuja kuniambia huyu Rigathi Gachagua mnadharau, sio mtu kidogo. Eti wewe unauliza watu Kimani Ichungwa, eti nyinyi watu wa mlima, si nyinyi mlichagua William Ruto? Mbona William Ruto hakupigiwa kura Nyanza? Kuna zile sehemu za Ukambani na zingine William Ruto hakupata kura. Kura ya Mount Kenya Kimani Ichungwa, kwa sababu wewe kazi yako ni kupigia tumbo yako ndebe. Rigathi Gachagua alikuja akaambia watu wa Mount Kenya rais ni William Ruto, na akasimama na watu wote wa Mlima Kenya wakaona William Ruto ako na mtoto wetu kutoka Mount Kenya. Kwa hivyo wewe usikuja kutupea story eti William Ruto alipewa kura na watu wa Mount Kenya hivi hivi, eti William Ruto alipewa kura ati kwa sababu alipendwa sana. Mbona Ukambani hakupigiwa kura? Mbona kwa kina Raila na kwingine kuna mahali William Ruto hakupigiwa kura? Zilienda kwa Raila, zilienda zingine kwa mtu mwingine. Watu wa Mlima Kenya waliongea kwa lugha moja, wakakataana na Uhuru Muigai wa Kenyatta kwa sababu William Ruto alikuwa na mtu wa Mount Kenya. Kama William Ruto hakuwa na mtoto wetu na viongozi wengine wa Mount Kenya, kura yetu ingemcheza. Na ndio nataka nikuambie rais, hawa vijana kina Nyoro na kina Kimani Ichungwa ni watu bure, usiwasikize kwa sababu wewe ndio umewajenga. Kaa na huyu mzee, mzee wa amani, mzee mchapakazi, Mheshimiwa Naibu wa Rais Rigathi wa Gachagua. Watu kama Ichungwa hakuna kitu anatuambia. Wewe Ichungwa, kwanza tuonyeshe ile kazi umefanya. Apart from kupiga kamdomo, ile kazi umefanyia watu wako. That is the thing. Na hatutakubali, tutaongea mpaka tueleanwe. Lakini heshima sio utumwa.